Naam, bado tuko zetu Dodoma Mivido na niko na wagombea wa nafasi za ujumbe katika zile nafasi 15 za bara katika leo ambao uchaguzi umefanyika siku ya leo hapa makao makuu jijini Dodoma. Shilole pamoja na dadangu mwigizaji Halima. Bana, kwanza hongereni.
Asante.
Shishi, hongera.
Asante sana.
Tuambie michakato miwili ambayo umeivuka mpaka huu.
Kwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchakato wa uthubutu kwanza ni mkubwa sana, na kingine jina tu lenyewe kurudi, kwa sababu tulikuwa wagombea zaidi ya 1000 na si ndio? 2000 na ya. Sasa jina linaporudi mpaka kupatikana watu 300 ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujipima kwamba hata kama ukiwa umepata hujapata, basi kuna sababu Mungu kaiweka mbele yako. Kwa hivyo lengo ni kuonesha uthubutu wa kuweza kuitumikia nchi yetu na chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, na kumuunga Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mkono, kwa sababu sisi tunafikika haraka sana kwa wananchi. Yes.
Sawa, uthubutu huo ama mwamko huo uliupata wapi? Tunajua nyinyi ni wabobezi kwenye upande wa sanaa, huku kwenye siasa ilitokana na nini ama imejengwa na nini mpaka kuja kuweza kuthubutu kwa namna hiyo?
Okay. Kwanza mimi kama mwana CCM nimefuata niseme haki yangu ya kugombea. Umeona? Kwa hivyo mimi sio mara ya kwanza kugombea. Mimi niligombea ubunge viti maalum kupitia NGO, nilishinda mkoa wa Iringa, lakini hapa Dodoma nilikula hazikutosha. Yeah. Nimegombea mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Iringa vijijini, nimepita. Mjumbe wa baraza kuu la mkoa nimepita. Kwa hiyo wanawake sasa hivi ni wakati wetu. Yaani tusiogope chochote kwa sababu kama hivyo umeona watu ambao tumeshindana nao ni vigongo haswa. Kwa hiyo kwa sisi kwanza kuthubutu tu kwanza kuona kwamba tumeingia kwenye hii watu 317 kutoka watu 2000. Yaani ni kitu kikubwa sana. Either tumepita hatujapita, lakini tayari sisi tunajiona ni washindi.
Ikitokea umepita, utawatumikia vipi wanachama wa chama chako?
Mimi always chama changu cha Mapinduzi nakipigania mno. Sijaanza leo wala jana. Ninakipigania mno, sema tu nataka niwe zaidi na viongozi wangu ili waweze kunituma. Umeona? Kwa sababu mimi niko kwenye makampeni, ninaongoza vikundi vya kufanya kampeni za Chama cha Mapinduzi, kuelezea itikadi za chama, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, na wananchi nadhani wananijua kwa sababu tayari nimeshapita Iringa, wameniamini wajumbe wa Iringa kwamba ninaweza. Umeona, na tayari nafanya kazi na mkoa wangu, kwa hiyo haitakuwa rahisi kuwatumikia wananchi, haitakuwa kitu kigumu kwangu kwa sababu tayari nipo kwenye chama muda mrefu na nakitumikia chama, kwa hiyo hivyo.
Kuna wasanii wenzenu pia walishiriki hii nafasi, ila majina yao ya kurudi. Vipi na wao, una comment gani kwao?
Katika kila ushindani kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo kuthubutu, yani mtu asiogope kuthubutu, kwa sababu mwisho wa siku watu tuko wengi, hauwezi kusema kwamba sisi wenyewe tuko 2000 tumebaki 317, wanatakiwa watu 20 tu. Kwa hiyo sio kwamba sisi wote tutapita. Kwa hiyo mimi ninawafurahia, ninawapongeza kwa kuthubutu na wasikate tamaa.
Safi. Shilole, ikitokea kura hazijatoshea itakuwaje kwa upande wako?
Mimi kwangu itakuwa nitasema nashukuru kwa sababu kwanza nimeweza kusubutu, kwa sababu kuna watu wengi wakubwa na labda wengine walishindwa kusubutu, sababu nafasi zinapotoka hizi Mheshimiwa Rais au taasisi tofauti ambazo zinaomba nafasi, watu wanajitokeza, ni usubutu. Kwa hiyo mimi nimesubutu na wengine wamesubutu. Kwa hiyo siwezi kusema labda nitachukia au nitajisikia vibaya au nitakichukia chama changu, hapana. Nitaendelea kukipenda chama changu, nitaendelea kukipigania chama changu cha Mapinduzi. Yaani kwamba kazi natakiwa iendelee. Yaani kupata ni kama nimeshinda tu. Yaani kushindwa ni kama nimepata tu. Si unaelewa? Yaani yes, yaani hapa hakuna kuteteleka wala kusema kwamba sijui nini, hamna malalamiko. Kikubwa tunaomba tupate nafasi tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye majukumu haya mengi. Nadhani unaona kuna vitu vingi sana vinaendelea. Tunajitahidi kufanya kazi katika jamii kwenye mambo ya chanjo, mambo ya watoto, mambo yani kadha wa kadha katika jamii zetu tunaweza kucommunicate vizuri. Kwa hivyo sisi au mimi naweza nikajisemea ya kwamba ninatosha, ninaweza na ninaweza kuongoza wenzangu.
Nice. Kwa kumalizia, najua ni mzuri kwenye siasa na kuna baadhi ya nafasi za siasa ulisha kuzitamani kama UDC, ubunge na nyinginezo. Ikitokea sasa huku kupata nafasi, tukutegemea kwenye mchakato wa kuendelea kujaribu kwenye hizo nafasi nyingine ambazo kipindi kitakapofika.
Kwanza nikukatishe au nikurekebishe kauli. Mimi sikuwa nataka UDC, sijawahi lini nishai kusema nataka UDC. Sema tu watu
Hicho kitu ulifanyaga ukasema mama kwa
hasa sometimes unajua mimi ni mtu wa kuongea, napenda tu kuchangamsha genge, lakini to be honest, kutaka kitu au kupata kitu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anamweka mtu mahali pale. Yaani tuseme ukweli, tusipepese mambo. Uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu hajakupangia, utahangaika kila siku, kila siku utakuwa unaona wenzio wanaenda, wewe unabaki. Ukiona haiwezekani, acha, kwamba Mungu hajakupangia kuwa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi pia nikiona katika nafasi ambazo nitaenda kuwa nagombea tofauti tofauti haviendi, basi Mungu hajanipangia kuwa kiongozi. Sijui unanielewa? Uongozi unatoka kwa Mungu, blaza. Yes.
sawa, mimi niwapongeze, niwatakie kila laheri. Baadaye tutaangalia matokeo tutazungumza zaidi.
Inshallah, asante.
Haya, asante sana.
Sawa.